Wewe chairman unasema hamkupata waziri. Si unajua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Sasa mngepataje? Aje? Waziri moja katika Maa community. Sasa nyinyi kwa muda ndio lazima tuambiane ukweli, tuambiane ukweli. 2007 mkawacha Kibaki, mkapatia ile mzee ya maandamano. 2013 mkapea huyo mzee, mkawacha Uhuru Kenyatta. 2017 William Ruto amekuja hapa, amejenga makanisa, amejenga hajajenga, amejenga mashule, amekuja amesaidia wamama. Yule mzee wenu hakuna kanisa amejenga hata moja, hakuna shule amejenga hata moja, hakujagi hapa. Baada ya miaka 5 tukienda kura mnapigia yeye. Sasa saa ingine hatumuelewi. Na sasa vile mimi nataka tutengeneze urafiki, ningetaka nianze kuelewa nyinyi. Kwanza tunashukuru huyu gavana, mumetupatia kura, tumesema asanti. Mumetupatia senator, tumesema asanti. Mumetupatia women rep, tumesema asanti. Mumetupatia huyu mjumbe wa pale North, tumesema asanti. Hata ile tumekosa ya West na East hatulalamiki, kwa sababu at least haikuenda ODM, KANU nakaribia sisi kidogo. Lakini kura ya rais, mbona mnatupimia? Mnatupimia kwa nini? Eh? Huyu mzee si wa Samburu, mnapenda Mungu? Si mnapenda kanisa? Bibi yake amesema wakichukua serikali watafunga makanisa. William Ruto anaenda kanisa kila Jumapili. Mmefika pale kwa debe, mmetupimia, mmetupatia kidogo, mmepatia ile mzee ya kufunga kanisa mingi. Sasa ni hesabu gani mnafanya watu ya Samburu? Hesabu gani ile mnafanya? Sasa mimi niulize nyinyi, pale Narok watu mmetuwekea kura mingi kuliko ile mzee, Kajiado mingi kuliko ile mzee. Nyinyi mmetupimia, kiti imepatikana moja ya Narok, Kajiado na Samburu. Kama ungekuwa wewe ungepeana wapi? Wacha tuongee ukweli. Si tuongee ukweli? Sisi ni Wakristo. Wewe ungepeana wapi? Eh? Si ungepeana Narok? Sasa wacha tupangane sasa pale mbele. Pale kwetu Nyeri tulipiga yote, tuko na deputy president. Kiambu Moses Kuria, Murang'a Alice Wahome, Nyandarua Rebecca Miano. Kwa sababu wewe kama ni mkulima utavuna namna gani bila kupanda? Si lazima upande ndio uvune. Ukikosa kupanda, siku ya kuvuna unataka kupanda kuvuna kwa mwenyewe? Watu ya Samburu, mimi ni rafiki wenu na nataka tukubaliane. Hii mzee tafadhali sasa tuachane naye sasa, pahali tumefika, because mumeweka kura yenu kwake kila mwaka mnazimia. Sasa ukipanda mahindi kila mwaka na uvuni, si unabadilisha? Unapanda kitu ingine. Kama ile udongo imekataa mahindi, unapanda mahindi unakwama, unapanda tena unakwama, si unabadilisha?